Mpenzi mtazamaji wa Mawengi TV, leo tupo na exclusive interview na miongoni mwa mashabiki na wadau wakubwa wa mpira, especially timu ya klabu ya Simba. Tunavyo vitu vingi vya kuzungumza. Kikubwa ni masuala mazima ya Champions League kwa upande wa CAF, lakini pia na masuala ya NBC na vitu kama hivyo. Bana, mambo vipi?
Shwari, mambo ni aje?
Fresh. Baada naona ushindi sasa hivi imekuwa kawaida yenu, goli 6 hizi. Ni matokeo ambayo uliyatarajia pengine ama ulikuwa tu unaamini Simba inaweza ikashinda lakini sio kwa idadi hiyo ya magoli?
Nimepokea mchezo wa juzi, nimepokea kwa mikono miwili kwa bashasha kubwa, sababu nilitegemea kupata ushindi wa pointi 3 na magoli walau 3, lakini sikutegemea kama ningeweza kupata magoli kuanzia 6. Kile ni kifurushi cha magoli, sikutegemea kupata kile kutokana na kikosi changu kilivyokuwa kinacheza hapo awali. Sikutegemea kupata ushindi mkubwa wa magoli mengi kama yale. Japo siku mbili tatu tulimfunga huyu mtu wa TRA, mtu wa mapato kule Chamazi, tulimfunga goli 6, lakini kutokana na chama, ile timu bado iko chini na timu ambayo tulikuja kucheza nayo sisi hii Galaxy, nikategemea tutapata kutokana na Simba tuna uwezo mkubwa na kwenye ligi ya mabingwa tuna utofauti, tunacheza mpira tofauti na ligi kuu au tofauti na michuano mingine. Tukiwa ligi ya mabingwa tunacheza ule mpira wa kikubwa. Kwa hiyo kama Kinyago Tabata nitegemea kutokana na hamasa tuliyokuwa tumeifanya hizi wiki mbili tatu hizi ambazo tumezunguka na Bwana Ahmed Ally Dar es Salaam nzima. Tumeenda Chamazi, tumeenda Mbagala, tumeenda kule kwa Magufuli, Mbezi, Kariakoo nzima tumezunguka, Dar es Salaam nzima tumezunguka kutoa hamasa. Kwa hiyo binafsi kutokana na hamasa kubwa tuliyokuwa tumeifanya wana Simba, nitegemea kwanza tutajaza uwanja, japo hatujajaza, na pia nikategemea kutokana na hamasa kubwa na wachezaji wameshapewa mambo kede kede kutoka kwa mashabiki, kutoka kwa uongozi, kutoka kwa benchi pia wameshapewa hamasa ya kutosha kwamba hii mechi ni muhimu kwetu, tuingie robo finali na twende nusu finali, ikiwezekana twende moja kwa moja kwenye nusu finali, kwenye finali.
Okay, mmepata ushindi goli 6 kama ambavyo tumezungumza, lakini ni kama kuna fitna zimefanyika, malalamiko yamekuwa ni mengi kwamba kuna namna wachezaji wa timu pinzani walikutana na mazingira ambayo ni tofauti. Kuna kama fitna mmefanya ndio maana mmeshinda.
Hapana, huu mpira wa Afrika ndo upo, ndo jinsi ulivyo. Ukishindwa kufunga goli 2-3 au ukatoka sare, unaweza ukaambiwa bado ni mbovu. Ukishinda magoli mengi lazima yatatokea. Binafsi nilikuwepo uwanjani, sijasimuliwa. Wapinzani waliingia pale wakaanza kuzunguka ndani ya uwanja kabla ya muda, wakawa wanamwaga baadhi ya vitu ambavyo kwenye soka havileti maana, ni havileti picha kwenye soka letu la Tanzania au la Afrika. Kwa hiyo kutokana na Afrika yetu hapa kuna mbinu nyingi za nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Kwa hiyo tuliona wale wapinzani wakiwa wanazunguka, wanamwaga baadhi ya vitu, wanarusha hapa na pale. Watu wetu ambao walikuwa wanazuia wale wasifanye hayo mambo wakawa wanawazuia, lakini wakawa wanataka kutaka kupigana. Yaani wakawa wanasababisha fujo. Kwa hiyo binafsi sikuipenda ile fujo. Baada hapo wakawatoa wakaondoka. Baada hapo harakati za mechi zikaendelea na tukaja, japo wamefanya hizo mbinu zao za uchawi, labda za kuwaonesha dalili ya uchawi au hapa na pale, lakini bado tungoja sisi Simba Sports tumekuja kuadhibu kifurushi cha magoli kama vile tumempiga goli 6. Goli 6 sio ndogo, ni nyingi sana.
Okay, unadhani mliukamata wapi sana mchezo kiasi kwamba washindani wakashindwa kufurukuta na nyie ikawa ni rahisi tu kuwafunga na vitu kama?
Sisi tulijiandaa kulipa kisasi kwa sababu miaka miwili iliyopita walitufunga goli 3 wale ambapo sisi tulitegemea tumeshavuka. Kwa hiyo wakatushangaza kwa kutufunga goli 3 pale Lupaso. Kwa hiyo binafsi kama Kinyago Tabata sikupendezewa. Kwa hiyo hata kama hivi juzi ilivyofanyika hamasa kwamba Galaxy kaja tena, tukajua sasa hiki tunaenda kulipa kisasi. Kwa hiyo tulijiandaa vizuri, wana Simba, mashabiki, benchi la ufundi, timu ijiandaa vizuri, wazee wa Simba walirudi wakashikana kwa pamoja, wakaandaa vizuri timu wenyewe wote, tukawa jambo letu moja, twende tukachukua pointi 3 na magoli ya kutosha. Kama vile tukashushia mvua, nadhani siku ile uliona mvua ilishuka. Mvua ukishaona kuna manyunyu yameshuka, kama Simba Sports na jambo lake Lupaso, Lazima kunakuwa kuna kimvua fulani cha bashasha kidogo kinakuja, sio ya kumzuru watu kama mfuriko, kinakuja kile kimvua kidogo cha rashia cha mnyama. Mnyama akashuka dimbani akamkanga mtu goli 6 kama vile wana Simba wote tukatoka roho yetu nyeupe, mioyo yetu yote na bashasha.
Mechi zilizopita za group stage Simba ili struggle sana kupata ushindi. Tuliona draw ya ASEC Mimosas, mlifunga, mlitoka 1-1. Taifa kule kwao pia mlitoka 0 bila kufungana. Jwaneng pia kule kwao hamkufungana, mkafungwa na Wydad, hapa mkaja mkamfunga tena kwa goli 2. Shida ilikuwa ni nini hasa pengine, na kitu gani ambacho unaona kiliongezeka labda kwenye kikosi kupitia Benchika mpaka sasa hivi, au labda kwa sababu ilikuwa ni mechi ya kufuzu ndio maana ikabidi tu yani kwamba mfanye namna yoyote?
Sisi kama sisi Simba tukishakuwa kwenye michuano mikubwa tunakuwaga tuna mpira wa tofauti. Kwa mfano zile mechi za awali zile ambazo tulikuwa kama tuna struggle, lakini tume struggle na lakini tulikuwa tunashinda. Tulikuwa tufungu. Nadhani michuano hii yote hadi hapa tulipoingia robo finali, Simba sisi ndo tumefungwa magoli mawili tu na tumefunga magoli 9. Yani ndo timu ya kwanza kwenye michuano ya ligi ya mabingwa ambayo imefunga magoli mengi 9 na imeruhusu magoli mawili. Tofauti na wapinzani wetu Young Africans wana magoli 9 na wameruhusu magoli 6. Kwa hiyo sisi binafsi kama Simba tumepambana. Kocha kama kawaida Benchika tumepewa nuru ya kocha. Yani Benchika ni tumepewa kama zawadi. Kwa hiyo lazima wa kikosi cha Simba kimtumie vizuri Benchika, uongozi wa Simba pia Benchika umtumie vizuri. Benchika huyu atatufikisha nusu finali tunayotegemea sisi, na pia tunaweza tukazidi kama tunamtumia vizuri, tunaweza tukafika finali moja kwa moja. Kwa hiyo Benchika tusimwangushe wa Tanzania, tumsapoti, timu pia imsapoti Benchika, uongozi wa Simba umsapoti Benchika. Tuache ile kufukuza fukuza makocha. Huyu Benchika kama tumemchukua kwa gharama kubwa, naomba pia tumtumie vizuri, atufikishe nusu finali na finali moja kwa moja.
Kumekuwa kuna ingia toka ama performance ambazo pengine ni kinyume na matarajio ya wanasimba wengi kwa strikers ambao wamesajiliwa. Jobe pamoja na Fredi ni watu ambao unakuta mechi inaweza ikaisha wamecheza lakini hamna goli lolote, unaelewa? Mpaka inafikia tu watu wanasema kwa nini pengine wasingekuwepo kina Baleke, wasingeachwa na kina Moses Phiri na vitu kama hivyo. Unadhani kitu gani kinafanya performance inakuwa chini kwa hawa, ama watu waoni kama performance yao ni nzuri na vitu kama hizo? Ni kama mmepigwa kwenye usajili ama tuwape muda?
Mimi nadhani uongozi hawajakosea, kwa sababu kama walimwacha Baleke, na inategemea walimwachaje, kwa sababu Baleke ni mchezaji mkubwa, ni mzuri, hata alikoenda huko anatupia, nadhani sasa tayari na magoli karibu 5. Kwa hiyo uongozi walimwacha Baleke, nadhani hawakumwacha kwa nia mbaya. Kuna mawili, kwa sababu Baleke sisi tulimchukua kwa mkopo. Nani wenzetu walikuwa wametugea, walikuwa nani hawa TP Mazembe walikuwa wametupa kwa mkopo. Kwa hiyo hatuwezi jua timu iliyofika bei Baleke wamemchukua kwa sababu kwetu alikuwa kwa mkopo. Pia nani aliachwa Moses Phiri. Moses Phiri pia mpira kama ulikuwa umemkataa au kwa namna moja au nyingine, lakini Moses Phiri sio mchezaji mbaya. Leo na kesho ndio maana tumemwacha kwa mazuri naye hajalalamika. Kuna leo na kesho anaweza akakiwasha au akarudishwa tena Simba, Baleke akarudishwa tena Simba. Wote tumewacha vizuri na wao wameondoka kwa moyo wote kabisa, hamna anayedai Simba. Kesho na kesho kutwa tuna uwezo wa kuwarudisha, wachezaji ni wazuri. Tumewasajili wachezaji wapya, uongozi ndio wametuletea wachezaji hawa. Hawa wachezaji hawa walikotoka wana profile nzuri, na huu mpira wa Tanzania una mambo mengi. Kuna misumari humu, Kuna misumari humu. Nadhani ndugu mtangazaji, mwanahabari, nchi yetu hii wachezaji wetu, wachezaji wenyewe kwa wenyewe pia wanapigana sana misumari. Misumari ni mingi, kwa hiyo tuwape muda wachezaji.
Kwa hiyo una
Kama kawaida, Jobe mchezaji mzuri, angalia mikimbio, anakimbia, ana kasi kubwa. Tutegemee atatufikisha mbali wana Simba. Na mchezaji mwingine, mshambuliaji mwingine, angalia upokeaji wa mpira, ni mchezaji mzuri.
Michael Fred.
Watu tunamchukulia kwa haraka haraka kwa sababu amecheza mechi mbili tatu, lakini mchezaji mzuri. Kwanza mwangalie mchezaji yote, mshambuliaji, mwangalie mikimbio, angalia anavyopokea mpira, anavyojibu. Kama Mugalu. Mugalu alikuwa hana mapepe, akishapata mpira anaupokea, anautuliza, anaweka chini, anaangalia nipasie wapi. Hana papara. Kwa hiyo ndo huyu hapo. Kwa hiyo wana Simba tumpe muda kidogo, atatufikisha sehemu nzuri.
Kwa hiyo unachoamini wewe ni kwamba wamepigwa misumari ndio maana performance yao iko hivyo, ama ni uwezo wao ndio umeishia hapo?
Wana uwezo mzuri, ila tusikurupuke kwamba kusema labda Hawana kipaji kizuri, hapana, tuwape muda naamini. Lakini Tanzania yetu sisi wenyewe tunajuana, misumari kwa wachezaji ipo, wenyewe kwa wenyewe wanapigana misumari. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba wasipigane misumari, wasipigane misumari, kila mtu acheze kutokana na uwezo wake. Kwa mfano timu yangu ya Simba, Benchika anampa kila mtu nafasi, hawanyimi watu nafasi, kila mtu anampa nafasi, kila mtu atoe alichonacho. Kwa hiyo kila mtu atakayepata nafasi acheze, lengo aweze kufikisha Simba sehemu inayofika. Na sio Simba tu, timu yote. Mchezaji ukipewa nafasi itumie vizuri nafasi yako. Kama utashindwa kutumia vizuri, usishangae kesho na kesho kutwa kocha wako anakuweka pembeni anamtumia mwingine. Kwa hiyo mchezaji, ombi langu kwa wachezaji atakayepewa nafasi, onyesha kipaji chako. Benchika kama Benchika hajamnyima mtu nafasi, kila mtu kampa nafasi, kila mtu kakiwasha. Oh, wana Simba tuwe wapole, tuache kelele kelele, tuwapokee vizuri wachezaji wetu wapya, tuende sawa na benchi la ufundi, tuende sawa na kocha, tuisupport timu yetu popote inapoenda. Kama kesho kutwa iko Morogoro, tutakapojaliwa kwenda, kama mimi Kinyago Tabata nitaenda, basi tuende tukasupport Simba yetu.
Sawa, umezungumzia vizuri kwenye swala la nafasi, lakini ni kama pengine labda performance yao ndo inasababisha asiwe na uhakika wa kikosi cha kwanza. Leo utamuona Aishi Manula golini, kesho utamuona Ayubu. Leo utaona Kapombe, kesho utamuona Isla. Simba haijajipata, labda ipo kwenye kujitafuta, ndio maana tunaona haya mabadiliko. Ama wewe unadhani nini sababu?
Simba mimi nadhani kama sisi tuna utajiri wa wachezaji. Sisi Simba tuna utajiri wa wachezaji. Nadhani kwa hapa Tanzania kwetu sidhani kama kuna timu nyingine ambayo ina utajiri. Labda anaweza kusema ikafuata kutoka Simba ikafuata Azam. Simba tuna utajiri wa wachezaji. Kwa hiyo kila ukimtoa mtu unamweka mtu. Kila mchezaji aliyokuja Simba kavunjiwa mkataba, hatujamuokota sisi. Si hatujaokota Sandakalawe hapa mtu kashaishiwa mkataba yupo tu mtaani, hapana. Wachezaji viongozi wetu wamevunja mikataba ya watu. Hawa kina Jobe hawa alikuwa na mkataba karibu wa miaka 5 huko kwenye timu yake. Wana Simba uongozi wamevunja mkataba, wamemchukua mchezaji aje atuonyeshe, aje atupelekee Simba yetu mbele. Kwa hiyo uongozi wangu haujafanya makosa. Kila mtu aliyoletwa ni mchezaji mzuri ambaye ametolewa kwenye timu yake kaletwa kwetu. Kwa hiyo sisi hatujachukua mchezaji yeyote kwa mkopo saizi, au hatujamchukua mchezaji ambaye ameachwa hana mkataba. Kwa hiyo wote tumeunjia mkataba, tumewasajili.